Eleswakelwa manga nganya wetoe angani awetoe lolenge ho mtambalae lolololololo itombwe.
Kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa Didas TV popote pale ulipo, natumai kwamba umetoka kuangalia kipindi chetu cha nyuma hapo, na kwa sasa tena anakwenda kukaribisha kuweza kufata kipindi kingine hiki ili uweze kuelewa mengi zaidi. Mbele ya kamera kama kawaida nite Anton Malashi, nyuma ya kamera ni wake Wilson. Upande wangu wa mkono wangu wa kulia na kiongozi ambaye amepakia sana, atakwenda kujitambulisha na pia tutakwenda kuongelea kazi ambazo anazitumika. Mambo vipi kijana?
Ya, safi sana.
Nakuita kijana, sijui bwana mkubwa.
Ya, mimi ni kijana tu.
Asante sana. Mbele ya Didas TV ungeweza kuwasalimu kwanza mashabiki wako.
Ya, mimi niko vizuri. Ya, niko fresh kabisa.
Asante, na ungeweza kujitambulisha kufahamu.
Ya, mimi kwa majina naitwa Bruno Kinyama. Ya, ndo jina langu.
Bruno Kinyama, unafanya kazi gani?
Ya, mimi nafanya kazi ya mziki.
Kabla tujaweza kuendelea, ungeweza kuwapatia watu kautamu kidogo.
Ya, tuwe mapacha wawili wili, milele tusije kuachana. Ae, tunaendana kimwili mwili, katupatanisha Maulana, basi zidisha upendo nami nikupendee. Wapumzike tu wachome, mbongo toke njane. Nibe obe obe wane. Ya.
Asante sana. Anakwambia mboongo eh? Toke njane ndani ya uterezi tuweze kubembelezana.
Yeah. Ya.
Bwana, tutakuwa naye Bruno Kinyama Kinyama, anakuambia hivyo. Lakini Bruno, tutaweza kuongelea mambo mengi kwa siku ya leo, ukiwa ni msanii, hatujui kwamba unatumika kazi za usanii kwa namna ya kucheza au ya kuimba.
Ya, mimi naimba.
Na unavyofanya kazi za kuimba, kwa nini hamwezi kujishughulisha na mambo ya kucheza?
Ya, inatokeana na upendelevu wa mtu. Ya, mimi napendelea ni kuimba tu.
Naona kwa siku ya leo umechapia sana, cheni kali, miwani.
Kawaida bro.
Asante sana. Labda tuweze kujiuliza mambo mengine. Bruno anakuwa ni mtu wa namna gani?
Ya, mimi kama gisi nilitoka kuongea hapo, mimi tu ni msanii. Sina mambo mengine tofauti na usanii. Mimi najishughulisha kabisa mambo tu ya sanaa.
Na Bruno, siku nyingi ya utumikie kazi zako za mziki hapa ndani ya mji wa Baraka au tarafa la Fizi, unaweza kuambia mashabiki nini kazi zako za mziki unazitumikia wapi?
Ya, mimi kazi zangu nazoea kutumikia Tanzania na Burundi. Ya, ndio sehemu nazopambania sana kufanya kazi.
Na kwa nini upendi sana kutumikia kazi zako za mziki hapa Baraka?
Ya, Baraka bado tuna vingi bado hatujawa navyo. Ndio kwa maana sipendelee kufanya hapa Baraka.
Kama vile?
Ya, namna ya video washuta tuna washuta wakali hapana, hatuna nao. Ya, ndio kwa maana mimi sitaki sana sana kufanyia kazi zangu hapa, maana mimi ni mtu najitafuta. Nataka nifanye kitu kizuri kenye tofauti. Ndio kwa maana mimi kazi zangu nazipenda sana kuzifanyizia nje.
Na labda Bruno, msanii gani uweze kujilinganisha naye hapa ndani ya mji wa Baraka?
Hamna.
Wote unawakubali?
Wote nawazidi mimi.
Na tukiangalia kazi zako za mziki ni Baraka hujawashirikisha au hauna uzoefu wa kuweza kuwashirikisha wasanii wa hapa?
Ya, mimi sijafanya na msanii wa hapa, na sio kwamba kusema kama na wazarau hapana. Lakini sijajisikia tu kufanya nao. Ama uwezo sio kosi hapana. Sijajisikia tu kufanya nao.
Ukiangalia pia wewe ni msanii ambao una mafanikio makubwa sana ya kimziki ndani ya mji wa Baraka, na labda watu wangejiuliza kwa nini unakimbia Baraka.
Mimi sikimbii Baraka. Ya, hapa Baraka ndo nyumbani. Lakini toka nitoka kuongea mwanzo hapo nyuma, nasema kama kinachonisababisha mimi nisifanye kazi zangu hapa ni kulingana hapa kuna watu wanafanya ubora zaidi kadri ninavyotaka mimi. Ya, ndio kwa maana sipendi kufanyizia kazi zangu hapa.
Na labda tungehitaji kufahamu kwa upande wa malipo huko mnapoenda kushuti kama Tanzania au Burundi, upande wa malipo unakuwaje wakati unakwenda kutoa ngoma?
Ya, nikienda toa ngoma kwa kulipia wa directors ndio hivyo.
Yeah.
Ya, pale tunagharimu hela nyingi sana. Sababu kuna video niliyoachia hapa ya viboko, ile imegharimu $700.
$700.
Hapo hivyo sijaweka nauli ya kusafirisha nini, chakula nini sijaweka. Zile nizo zilipa director na gharama zingine za kufanya decoration vya vile.
Na labda ukiangalia pia kwa wasanii wa Baraka kama vile Drama Boy, tuweze kumzungumzia kidogo, unamchukuliaje yule msanii?
Ya, mimi toka mimi kwanza nianze safari zangu za mziki hapa Baraka. Sija kusikia kitu ametikiza mjini hapana. Yaani nasikia tu, kwa jina Drama Boy, Drama Boy, Drama Boy. Lakini sasa afanye kazi nisikie kazi yake sijaisikia. Siwezi nikazungumzia kabisa kuhusu hilo.
Haujasikia kabisa? Labda mnaweza kuwa na ule hamu ya kuweza kufuatilia kazi zake au hauna hata ile hamu?
Siwezi kosa kufuatilia kazi ya mwenzangu msanii. Ya, inabidi tu nifuatilie kazi zake, lakini Kwa kazi za kisasa. So tunasema kama mambo yaliyopita ni ya zamani. Sasa tunapambana na vya leo. Sababu mtu akifuata msanii unabidi umfuate msanii sababu jifocus kitu fulani, uchukue kitu fulani kwake. Sasa kwa sasa siwezi nikamfuatilia sana. Maana vya kwake ni vya zamani. Mimi nataka nifuatilie wenyewe wanafanya kazi kwa leo, sababu nichukue kitu kutoka kwao.
Na wasanii wanaofanya kazi vizuri kwa wakati huu unamkubali nani hapa Baraka kama unavyoendelea kuwafuatilia kazi zao?
Yeah, mimi najikubali kwanza mimi mwenyewe. Na ni mmoja tu mwenyewe namfuatiliaga sana, lakini yuko kwa upande wa sanaa comedy. Professor Marungu ndo nafuatiliaga sana, lakini wa mziki mimi najipambania mwenyewe, tunajifuatilia mwenyewe.
Yaani kwa upande wa muziki ni kama vile unawadharau wasanii wa Baraka, kiongozi.
Sio kuwadharau, wafanye vizuri.
Hawafanyi vizuri kwa namna ya kuweza kuwakosoa. Hujawahi kumuita hata msanii mmoja wa Baraka muweze kufanya collab?
Sijawahi kufanya collab na msanii wa Baraka, sijawahi.
Lengo lako juu ya mziki wa Baraka ni uweze kusonga mbele.
Yeah.
Lakini unavyosema kwamba haujawahi kuwashirikisha wasanii wa Baraka muweze kutumika kazi ili kuendeleza msanii au kazi au sanaa ya hapa nyumbani, ni kama vile tena unakuwa mmoja kati ya wale wanaozidi kushusha mziki wa Baraka chini.
Yeah, kinachotusumbua ni neno moja na ndo neno linakuwa linatusumbua sisi wasanii. Yaani neno brand. Brand inatusumbuaga sana. Utakuta mtu akipenda kujibrand ndo anataka kumaanisha kama ndo kiburi. Sababu yeye amekutaniwa, mtu anaweza akaja nyuma anakuja kuinua. Ndo kwa maana mtu ukitaka uwe karibu naye apendi kukua karibu na wewe, itabidi umwache.
Asante sana mtazamaji wa Didas TV, niko na Brino Kinyama Kinyama. Nakwambia yeye ni msanii wa hapa Baraka, lakini tatizo la wasanii wa Baraka hawana kazi. Asante sana, labda uweze kutufuatilia uweze kujua mengi zaidi. Ni Anton Malashi, nyuma ya kamera kama kawaida ni wake bwana mkubwa Wilson. Bwana Brino, siku za nyuma hapo ulikuwa hapa Baraka.
Yeah.
Ulikuwa na alikwa kwenye festival ambao walikwenda kuiandaa mbunge Mezo Escal, na hatujui processes mpaka sasa hivi ziliendeka namna gani, walikulipa hela gani, na labda mlishia wapi?
Yeah, kikubwa pale mimi waliniita, walinilipia tu nauli. Hatukubaliana makubaliano kama watanilipa hela, hapana. Walinilipia tu nauli, njoo ufanye kazi, nikaja nikafanya kazi. Na walipoishia vyombo vyao vilileta fujo kidogo kidogo na mambo akaishia pale. Tulifanyikiwa kufanya siku moja, nilikuwa natarajia watu wafanye siku mbili.
Na mpaka sasa hivi bwana Brino uko ndani ya mji wa Baraka, hatujui kama safari ya kwenda ya kurudi Burundi unapokaa inasemaje, labda nauli haijapatikana, unajitapa kwamba una hela.
Yeah, sio kama kukosa nauli. Kwanza hapa juzi juzi nilikuwa niko Bujumbura, nilikuja jana. Yeah. Hapa na kazi zangu zenyewe zingine nazifanya za kitofauti kwanza. Ya, na pale Burundi ndo kuko mke wangu na familia yangu yote mzima, siwezi nikakosa nauli ya kurudi kule. Hapa nakuja tu kikazi nyingine tofauti. So unajua kama mtu akishaanza fanya kazi inabidi kwanza chimbuko, tuwe na chimbuko. Nisumbue kwanza hapa sababu mimi niliaidia kama nitakuja hapa kubadilisha mziki wa Baraka. Sasa nikiwa nje watu watanizungumzia sana, bora niwe hapa, makao yangu yawe hapa hapa zaidi sana.
Na labda umekimbia Burundi, labda kuna wasanii ambao wanakuzidi viwango sana,
Ya wapo.
ndio chanzo cha kukimbia Burundi?
Sio chanzo, lakini kuna wasanii wapo wananijua mimi viwango wapo, lakini sio chanzo kama mimi nimetoka Burundi kulingana na eti kama nakimbia siwezi nikafanya kazi na nitambulike pale, hapana. Lakini wanasemaga mtu na wabo. Yeah.
Labda tupatie siri ya mafanikio ya mziki wako, wasanii wa Baraka pia wajifunze kutoka kwako.
Ya, siri ya mafanikio cha kwanza ni kujitahidi kwanza. So unajua tunachofikiria sisi, cha kwanza nimeongea kwanza kuhusu brand. Brand inatusumbua sana. Mtu anaweza penda awe karibu na wewe, wewe unajishika sana. Usanii sio kama mpaka mtu ushajulikana ndio jiweke sasa wewe ndio wewe, hapana. Inabidi na wewe muinue mwingine na mwingine akuinue. Tunafilia pale. Cha pili ni kulingana na kufanya kazi. Msanii anasikika kipindi anapofanya kazi. Asikiki kwa kukaa kimya. Kazi hatuzifanye. Na cha pili ni kujipambania upande wa promotion. Yeah, kama haujifanyizie promotion, hauna uwekezaji kwenye promotion, utafeli kwenye mambo yako. Sababu unaweza kaimba ngoma ni kali, lakini kulingana na kama haikuweka fujo kwenye watu, hawatafikia kuipenda. Sababu kitu kifikia watu watatu wanne wanabeba sifa, lakini kifikia wawili kinaishia hapo hapo. Ndio tunapofelia. Wajikazi sana kufanyia unani kuwekeza kwenye upande wa promotion. Yeah.
Na pia tukiangalia kwenye upande wa YouTube, wewe ni msanii ambaye Baraka ni kama unaongoza kwa sababu una wafuasi kama 8,000 kama na 400 hivi. Labda watu wanaokuwa hapa au wasanii wa hapa kipi wafanye pia ili kuweza kukufikia kwenye level ile?
Yeah, kwa kufikia pale mimi niongea tu ni promotion. Yaani wanabania, wao wanaachia. Unaweza ukatengeneza ngoma unapeleka kwa influencer.
Ile ngoma ikishasumbua sana kwenye upande wa TikTok, unaona kabisa mambo yanakuja vizuri. Sababu watu wengi wanasikia wanafanya ka challenge, mbona ngoma sana inatembea sana, nimesikia fulani amefanya hivi, nimekasikia fulani anafanya challenge kwenye ngoma. Siku utakuja kuiachia, watu wanaenda sasa kuangalia mambo yako. Na hasa kwenye ile ngoma ulifanya vizuri, kila mtu atapenda afanye nini? Awe abone wako.
Asante sana kwa kumalizia malizia hivi Bwana Brino, labda project gani ambayo unaiandaa mwaka huu?
Ya, kwa sasa hivi siku za usoni hapa natarajia kama hata kesho naachia kuanza ngoma kwenye digital platform, kwenye Spotify, Boomplay, Shazam, ngoma mimi na Nyagomani. Ya.
Inakwenda kwa jina gani labda watu wanaweza wakaitafuta na Tingiza, na labda watu waisubirie kwa hamu gani?
Tingiza. Ya. Ya, ni hapa pa siku mbili tu mimi naiachia. Ya.
Asante sana, tuko naye Bwana Brino Kinyama Kinyama. Ulikuwa nami Anthony Malashi, labda tuweze kusikia ujumbe wake wa mwisho, anausemaje kupitia wasanii wa Baraka na pia mziki wake na kwenu pia mashabiki. Ujumbe wako wa mwisho.
Ya, mimi nataka kuambia mashabiki wazidi kunifuatilia, maana mimi bila wao siwezi. Na wasanii wenzangu tuzidi kupendana na kutembeleana. Kila mtu aibe nusu ya akili ya mwenzie. Ya.
Asante sana, asante pia kwa kuweza kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka kwamba hii ni Didas TV ambayo inakuwa inakuletea matukio mbalimbali ya wasanii na pia matukio mengine hususan ya kijamii na pia mengi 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 sana. Na kushukuru kwa kuweza kutufuatilia, usikose ku like, ku comment na pia kuweza kushare kazi zetu. Asante.
Eleswakelwa mangae nanya wetoe.